Kwanza, alafu ya pili 14.
Inasema hukaa mlangoni pa nyumba yake.
Sema namna gani? Sasa hiyo ni ya pili wa mama, hiyo tumewakataza ya kwanza. Ya pili ambayo tunayokataza ni kwamba unakuja kwa mlango yako, unakuja kwa mlango yako, hujasafisha masahani, hujaenda shamba kupalilia shamba yako, shamba yako imejaa kwekwe na wewe ni mama, watoto bado hujawaosha wale watoto wadogo, wako na nini ile vitu ya macho hapa hivi, wanakaa hawajakunywa chai. Sasa wewe sasa na hata wewe mwenyewe hujakunywa chai, yaani unakaa tu nde. Sasa unatoa kiti ya plastic, wachana, sio ya plastic, ile kiti moto. Mnajua kiti moto? Mwalimu, unajua kiti moto?
La.
Haujui kiti moto? Ile ambao ile kidogo ambayo wamama wanakaa naye kusukuma naye ndio wakae wakoroge wa chakula vizuri. Ile kidogo wanaleta hapo nje. Sasa huyu mama anakaa karibu na nyumba yake, anakaa karibu na nyumba. Sasa anakaa wapi? Karibu na nyumba yake, alafu anafanya namna gani?
Inasema juu ya kiti mahali pa mjini,
Pahali ambaye pameinuka, Palipoinuka.
palipoinuka. 15.
Ehe.
Apate kuwaita wapitao njiani.
Sasa amekaa hapa, amekaa hapa. Sasa nasema ya kwamba wamama fulani kama Mama Njeri anakuja anapita hapa, anamwambia Mama Njeri, kuja. Mama Njeri anakuja, anamwambia unajua mzee wangu anakuanga mjinga, ana akili. Kwa nini? Unajua yeye anaanza, unajua mambo, anasema, anaongea na yeye, anatoa siri ya nyumba yake na anaongeza chumvi. Mwanamke mnani?
Mjinga.
Mwanamke mjinga anakaa palipoinuka, kama huko pahali ile manguo iko, ili kwamba aweze kuona wenye wanateremka hivi na wale ambayo wanapanda hivi. Wenye wanapanda anawaita, wenye wanateremka anawaita, kujeni. Sasa ili kwamba teremka chini baba, teremka, anasemaje?
Inasema waendao moja kwa moja katika.